Tusikie kutoka kwako kuhusiana na matatizo yaliyotokea Njombe.
Kilichotokea kwa dhamira yoyote ile aliyefanya mambo yale haikumsaidia kuleta suluhisho. Lakini jambo linapotokea kwa mtoto, malaika wa Mungu hana kosa, vinachukuliwa vitoto tu, vinachinjwa, vinakatwa viungo, yani ni unyama wa aina fulani hivi. Nadhani hata wanyama hawafanyani hivyo. Kitu kikiitwa mtoto ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Tunatakiwa tuitunze, tuikuze mpaka na yeye awe mtu aje kuchangia kwenye taifa. Sasa lililotokea Njombe linasikitisha sana. Na mimi niwaambie tu wananchi wa Njombe kwamba walichokifanya sicho, na ni budi wakashikana sasa kukatazana kuendeleza ule mtindo. Si jambo zuri kitaifa, si jambo zuri kimungu, si jambo zuri kabisa, si jambo zuri kijamii, vyovyote vile si jambo zuri. Kwa hiyo lile linasikitisha, na nadhani vyombo vya ulinzi na usalama vitafanya kazi yake, vibaini sasa sababu halisi, kama ni chuki za kifamilia au kuna sababu za kimazingara au kuna sababu nyingine. Nadhani tutapata taarifa ni nini hasa, lakini kwa vyovyote vile ni jambo la kukemewa.
Ni ujumbe gani unawapelekea watu wa Njombe?
Watu wa Njombe, mimi niseme tu kwamba Watanzania wote ni wamoja, na kama watu wa Njombe nina hakika hata wao familia zinaingiliana, ni ndugu. Kwa hiyo niwaombe sana waache haya mambo yanayoendelea. Hakuna haja ya kufanya vile. Kama nilivyosema, hakuna sababu yoyote ambayo itahalalisha mauaji ya aina ile. Kwa hiyo waache mara moja na washikane, waishi kama ndugu kama walivyokuwa wakiishi.